The Kenya shillings 450 billion, that is 4.2 billion US dollars, SGR is the most expensive infrastructure project in Kenya's history and was financed mostly via loans through the Export-Import Bank of China. According to government statistics, the SGR has operated at a financial loss since its inception, meaning its operations are not generating funds to help pay back the loans as planned. OKOA Mombasa resorted to the court filing after a long battle to obtain the SGR documents through other means. The coalition will first file a series of access to information requests with various government offices in December 2019, but failed to receive any substantive replies. Our original requests and various replies from the government can be read here. Coalition members also staged a series of protests against the economic effects of the SGR in 2019 and 2020.
Tuko na interest na hii mambo ya access to information ya SGR contract ni kwa sababu 2019 tumekuwa maandamano, 15 demonstration. So tuna interest kwa sababu kwa nini government inazuia sisi tujue ni nini iko kwa hii contract? Na as it is, saizi Mombasa imekufa completely. Na hayo maandamano tulifanya haya yalileta impact, lakini still government imekuwa adamant kufuatilia court cases, kufuatilia uamuzi wa parliament, kufuatilia uamuzi wa Senate. Sasa sisi tuko hapa kudemand government watupatie hizo contracts, waweke wananchi waweze kuaccess. 2018 I remember President Uhuru Kenyatta akiambia Mark Masai kwamba atapeana hizo contracts. I don't know what happened mpaka sasa hajapeana. Ni nini imefichwa kwa hiyo contract? That is my question. Nini imefichwa kwa hiyo contract?
Madhumuni sisi kwenda kotini ni kutaka kujua yale mambo ambayo serikali imejaribu sana kuficha, na twenda kotini ili yafichuliwe. Manake kitu chochote ambacho kinawahusu watu, watu lazima wajue. Hii ni haki yetu, jambo la kwanza, kwa sababu hii SGR kutoka pale mwanzo imeingia siri, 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 haijulikani kitu gani. Kisha jambo la kushtua kwamba wameweka collateral, dhamini ya Kenya Port Authority, Kenya Port, KPA ambayo haikuhusikana na mjadala wa hii contract kabisa, hakuhusikana. Na kama mnavyojua, ukikopa pesa na ukiweka kitu dhamana ukashindwa kulipa, watakwenda kukichukua kile kitu. Huku watuambie no, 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 Port of Mombasa will never go. It will.
Na kama wewe wataka kuepukana na haya mambo, wewe rais, toa tu hizi contract, maana tutazifata mpaka mwisho. Sisi hatutorudi nyuma ati kwamba sijui kuna coalition, sijui kuna nini. Haja yetu ni haki kwa mwananchi wa kawaida apate haki yake. Kwa hivyo tunakwambia wazi, sisi hatutorudi nyuma. Tulijaribu maandamano, mkatumia kila mbinu kuhakikisha kwamba hatutoweza kuandamana. Sisi hata hatutongojea mpaka hii korona ishe, maana mimi sitaogopa korona nikiwa na njaa. Mimi nitakufata tu mpaka utoe huo mkataba na haki ipatikane.